Umeridhika na milioni 10 za mama baada ya yenyewe kupata goli mbili ama
Kwanza nashukuru sana, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie. Mama, kama kuna uwezekano basi anunue goli zetu kwa milioni 10 10, kwa sababu mazingira magumu, ndani ya mazingira magumu, mechi ngumu, mpinzani mgumu, lakini tunachukua point 3 kwa goli 2. Tunaweza tukasema kana kwamba huo ni ushindi mkubwa kushinda hata aliyoshinda 7 huu mtani.
unasema?
Nasema kwamba huu ushindi wa Yanga Afrika leo ni ushindi mkubwa kushinda hizo 7.
Uliwaza nini baada ya kuona Mudathiru ambaye kaleta matokeo, kaleta mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, kumuona yuko nje, Aziz Ki nje, lakini pia bila kujali kwenye safu ya ulinzi, Kibu nani Jobu akiwa nje, ameaminiwa kijana. Nini ambacho kilikujia kwa haraka haraka kichwani?
Ibrahim Bacca ni moja kati ya fullback mzuri sana. Yaani yule ni aaminiwe tu. Alafu mimi sikuwa na tatizo na mwalimu. Kwa sababu yule anaitwa profesa jamani. Profesa maana yake ni mtu ambaye anawezanisha vitu ambavyo haviwezekani. Yaani wewe kwa jicho la kawaida utahisi kana kwamba hichi kitu hakiwezekani. Lakini profesa akikicheki anajua mbona wala hapa pana njia. Hapa mnaweza kupita wananchi. Na ndio maana tukamchukua huyu hapa profesa.
Waambie maneno mazuri mashabiki wa Young Africa.
Msiwaze, tunahitaji hilo kombe. Yaani hilo kombe la shirikisho linatua pale Jangwani.
Unasema
Hilo kombe lenyewe hilo tunalipokea pale Terminal 3 pale.
tunalipokea kombe.
Terminal 3 pale, mimi nasema Zawadi Mauya tunalipokea.
Waangalie na
E bana, Yanga Afrika nasema hivi, hilo kombe la shirikisho tunalihitaji hapo Terminal 3 hapo.
bana, nakwambia kombe wanalihitaji Terminal 3, wanaenda kulipokea. Ni kwa mara ya kwanza, kumbuka, wanaingia robo finali na wanakwambia wanalichukua jumla jumla, si ndivyo? Mwambie maneno mazuri Nabi Profesa.
Kwanza mimi nataka nimwambie Nabi asiwe na wasiwasi. Hii timu ni ya wananchi na yeye anafanya kazi na wananchi, na sisi wananchi tumemwamini yeye. Kwa hiyo atutengenezee timu kwa kadri anavyoweza. Kwanza mimi nilikuwa na shaka moja, kwa nini hawajamchezesha bwana mdogo kwa muda wote? Yule bwana mdogo Clement Mzize, yule bwana mdogo nahitaji yule, yani kama kungekuwa na ombi nalipeleka kwa viongozi mwakani, yule bwana mdogo aingizwe kwenye system ya mishahara pamoja na signing fee kwa moja, yani moja kwa moja bila kujiuliza. Unajiuliza nini kwa mchezaji mzuri kama yule Kinda? Eti bwana mtangazaji, hebu nakuuliza wewe, unajiuliza nini? Una hofu nini? Bwana mdogo kisha kuonyesha kila kitu. Anaweza, mpe nafasi. Yaani yule bwana mdogo anaweza, cha msingi apewe nafasi ya perform. Imeisha hiyo.
Yanga yuko robo finali, Simba yuko robo finali, klabu bingwa shirikisho. Waambie mashabiki wa Simba Sports Club kwamba wao wanaenda kukutana na nini kule Morocco Mei ni tarehe 1 mwezi wa 4. Nini ambacho wanaenda kukutana nacho? Wanaenda kucheza wamerelax kwa sababu wote wanakuwa wamekwisha kupita, ama wanaenda kutafuta tena matokeo kwa nguvu?
Kwanza hawa jamaa, unajua mimi huwa sitakai kuwazungumzia. Hawa jamaa ni mkanyageni, mkanyageni. Mkanyageni, mkanyageni. Ninapokuambia mkanyageni, mkanyageni, linalo wastahili walipati. Kwa sababu hawa jamaa timu hawana. Hebu nisikilize kwanza. Hawa jamaa timu hawana. Ninaposema kwamba timu hawana kwa sababu gani? Hebu angalia hata safu yao tu ya ushambuliaji. Angalia kiungo yao. Angalia na beki ilivyo. Yaani kama wanapata matokeo wanapata kwa fluke. Lakini sio eti mpira unatembea, hapana. Hiyo haipo. Wana timu ya ligi kuu lakini sio ligi ya mabingwa. Wana timu ya ligi kuu na mimi naamini kwamba wana timu ya ligi kuu.